Hicho ulichoshika ni? Na kuuliza umebeba nini? Hicho ulichokishika nini? Unaniangalia usoni unijui? Na kuuliza ulichokishika nini? Na kuuliza ulichoshika iko nini?
Nyampingi rafiki yangu, nimekuita hapa nahisi kuchanganyikiwa au nimechanganyikiwa hasa, sijielewi. Ile hazina yetu imeibiwa.
Eh? Imeibiwa ibiwaje? Eh? Na ulikuwa wapi muda inaibiwa? Sababu unaelewa kila kitu kuhusu kile kitu chetu. Eh? Ile ndo yani ndo maisha yetu, ile ndo ujanja wetu, ile ndo kila kitu tunakitegemea. Ilikuwaje mpaka ikaibiwa? Ndunguru, Nyankota, eh? Hivi hiki anachokiongea ni kweli?
Yaani hakuna hata tunachokuongopea. Kama alivyokuambia, mimi mwenyewe ni mpaka sielewi nini tufanye. Ila na imani kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna hata wa kutushinda hapa mtaani. Niamini mimi bibi.
Huo muda ulikuwa wapi mpaka inafikia inaibiwa? Yaani huyu ndio sawa alikuwa yuko busy na mambo. Na wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi?
Hata hivyo jamani, sasa mimi ndo muda wote nimebize tu kukiangalia. Mimi mwenyewe muda mwingine nafanya mambo yangu, lakini bibi amemtuma kijakazi, tutakipata na uhakika, hakuna kutubabaisha.
Na huyu alokichukua hataki la kusikia, anataka la kuliona, ataliona. Ndo mimi hapa.
Sawa sawa.
Na kuuliza hicho ulichokibeba nini? Sinaongea na wewe. Na kuuliza hicho ulichokibeba kwa pani nini?
Unasema?
Unasema nitakutia ngumi. Ulichokishika kwa pani? Hicho ulichokeka hapa ikini. Leta kwa. Nini? Wewe unajifanya taira eh? Unajifanya hazikutoshe? Chukua. Tume. We mtoto. Mbona unataka kuleta mazira mutani? Umekiiba wapi hiki? Na kuuliza hivi, umekiiba wapi? Mwanangu, unaniletea matatizo humu ndani. Unaleta mazila.
Mbona ni Huko ndo kuna mikota pale nimchukua hiki.
Ndongolo wa Mikota. Hivyo unajua vizuri yule mama. Wewe nitakutia ngumi wewe mtoto wewe, usiniletee matatizo. Wewe mtoto usiniletee matatizo. Huo wizi wako huo. Usione mimi nakupendelea pendelea, nitakutia ngumi, nitakung'oa meno yote. Sasa unaleta mazila ndani. Unaleta kifo. Hiki kifo. Nakwambia kabisa hiki kifo. Eh. Sawa, si wizi wa kulisi kwa babako, sawa? Lisi na vingine. Wizi sasa umezidi, umepitiliza. Mwanangu, hebu nionee huruma hivyo.
Beba beba, beba yeye nichukua.
Hebu angalia.
Sasa mawazo babangu. Mawazo tu nilikuta nikachukua. Nikakuchukua.
Hivyo mwanangu, kimekukuta nini? Hivyo Ndongolo wa Mikota unamjua vizuri?
Sasa baba mimi nilichukulia simple tu, nilichukulia kawaida kawaida.
Nakuuliza, unajua vizuri hapa mtaani kote hapa hayupo asiyejua, kijiji chote hiki hayupo asiyejua kama mchawi. Sasa leo wewe umeenda kulitungunyua. Tungunyu! Eh? Tunalifanyaje hili? Wizi wako wa kipumbavu, wizi ukiwa wa kupitiliza wa kijinga ndio huo. Hebu lete huko. Eh?
Mama mama kufikia basi kufikia haraka haraka akikuta hapa
Basi ufanye hivyo hivyo. Tena urudie. Hebu nenda huko.
Nyampingi rafiki yangu, hakuna haja ya kulumbana. Tutafanya tuwezalo turudishe hazina yetu. Kibuyu ndiyo hazina yetu.
Ehe. Hapo sasa Nyandungulu hapo Mwaikota hapo ndo ulikuwa napataka mimi. Sasa umenifurahisha katika moyo wa kichwa changu na moyo wangu. Nilikuwa nategemea jibu kama hilo. Hapo sasa niache niondoke. Hapo nimekuelewa hapo. Sina mkao tena. Hilo limeshaisha.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hapana dalili yoyote ya kusema pengine kuna mtu kaja kafukua Leo kimefukuka kikaondoka. Yaani pako vile vile. Mungu Bwana, Mungu ana miujiza, maana yake hiki kitu kilikuwa kinaniwaza usiku mzima. Asije akaniondolea mwanangu lile libibi lilana tulai, lichawi likubwa. Na uchawi wake ufiapo na uzikwapo na usiondoke. Yaani hapo ulipozikwa ndio hapo hapo. Hakuna kufufuka, hakuna kutoka. Mungu Bwana, Mungu anatisha. Kwanza wanasema watu uchawi unakufa na muogo. Kama uchawi unakufa na muogo, na mimi naweka muogo huu. Kisifukuke tena. Puh, puh. Shetani mkubwa.
Mjukuu wangu naombea arudi na jibu lilokuwa sahihi. Maana hapa nilipo na vurugu, kichwa changu kibaya kweli kweli.
Ila mimi namwamini na imani hata tuangusha.
Kweli.
Ila mimi namwazia huyo mtu alochukua. Bibi, unajua ndio maana mimi napenda sana kuua. Yaani sipendi mchezo kabisa. Kwa watu wazembe kama hao. Wewe tu unanifanyaga niwe na roho nyepesi. Ila mimi
Bado hujafikia hapo. Sitaki kabisa. Bado.
Mnichelewesha tu. Mimi ningenipa hiyo kazi, mimi ningehakikisha ninafanya juu chini, lazima ningemuua. Mimi sipendi ujinga, ni sipendi vitu kama hivi. Yaani tunakosa la sasa hivi, hatufanyi kitu kikaenda. Mimi jamani nachoka mimi.
Kijakazi, umerudi?
Ndio mkuu, nimerudi.
Umefanikisha nilichokutuma?
Hapana, sijafanikiwa.
Hukumjua huyu aliochukua hazina yangu?
Nimemgundua mkuu.
Ehe.
Anaitwa Sopolo, mtoto wa Nyamembe.
Mtoto wa Nyamembe ndio ananichokoza mimi. Umefanikisha kuchukua ule mzigo?
Nimeshindwa kwa sababu nilimuingilia kwa njia ya ndoto.
Ehe.
Nilipotaka tu kuchukua, ndipo naye akaamka. Ndio maana nimeshindwa mkuu.
Wewe hicho ndio kimekushinda kuchukua?
Hivi unakisikia unachokiongea? Bibi, hivi unajua mzembe kiasi gani? Yaani unakuja tu eti nimeshindwa. Wewe hivi unafahamu kile kitu kina umuhimu kiasi gani kwetu? Yaani wewe ni bure kabisa wewe. Bure, huna kitu. Jamani, mimi sipendi bibi watu wazembe kama hawa. Yaani hii kazi bora unipe mimi. Huyu mzembe hajiwezi kabisa. Yaani mtu tukufuge sisi wenyewe, tukupe unachostahili, bado tuletee ujinga. Hebu toka. Bibi, mtoe mtu wako, sitaki hata kumuona.
Nenda ndani.
Huyu vipi? Bibi. Bibi wewe ndio unamfuga ovyo huyu.